Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesema kwamba serikali huenda ikawasaka wazazi wa watoto wanaojihusisha na uhalifu mbalimbali ikiwemo kuwadhuru binadamu wanaofahamika kama panyarodi, na wazazi hao watasakwa endapo itabainika kuwa uhalifu unaofanywa na watoto wao unawahusu hata wao moja kwa moja. Wakati jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam likiwakamata vijana hao 31 kwa tuhuma hizo za kujihusisha na vitendo vya kihalifu maarufu kama panyarodi, waziri huyo amesema kwamba kwa sasa serikali inaendelea kufanya uchunguzi zaidi ili kubaini kama kuna wazazi wa hao watoto na wao pia wanajihusisha na uhalifu huo. Amesema wakati jeshi la polisi linaendelea kuwahoji watu hao, wizara yake inaendelea kufanya uchunguzi wake ili kubaini kama kuna wazazi wa aina hiyo. Akinukuliwa amesema kuwa hili ni tatizo ambalo linatokana na wazazi. Mtoto haonekani, mzazi hahangaiki kumtafuta. Upo uwezekano kwa baadhi ya watoto kutumwa na wazazi ama kufundishwa, amesema Dr. Gwajima. Kwa upande wa kamanda wa polisi kanda ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, yeye amenukuliwa akisema kuwa operesheni ya kuwakamata vijana hao ni endelevu na kwamba watafanya kila linalowezekana ili kuwatia nguvuni. Watuhumiwa wengi katika makundi hayo wamedaiwa ni kati ya miaka 13 hadi 20 ambao hutumia mapanga, visu, nondo, mikasi mikubwa pale ambapo wanapokuwa wanafanya uhalifu. Mimi ni Harith Jaha.